Namshukuru Mungu ambaye ni mwema kutupa fursa mimi na wewe kwa ajili ya kuweza kusikiliza maneno mazuri katika kipindi kizuri. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji John Sudi Kabelwa, natumika katika kipindi hiki cha Gracious Time. Kwa kweli ni kipindi kizuri chenye kutiana moyo na kukumbushana wajibu wa kuishi. Kama wewe jinsi ulivyoweza kutamani kuishi, na ndivyo hivyo na neno la Mungu linavyokutamani wewe uishi kwa kuweza kuyatambua yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Basi leo tutakuwa na ujumbe mzuri wa kutafakari maneno ya Mungu kwa jinsi ya tofauti kama jinsi uliweza kuzoea, lakini Mungu wetu ni Mungu aliye mwema kutuweka katika hatua ambayo ni nzuri. Tutakuwa na tafakari ya neno moja linalosema kwamba mjue sana Mungu wako. Ninaelewa ya kwamba ukiuhalisia wewe unamjua, lakini nasema kwamba kwenye kumjua unatakiwa umpende. Kuna kipengele mtu unaweza ukamjua lakini usimpende. Unaweza ukamjua yule ni fulani ukamuelewa lakini usimpende. Leo hii nakuletea kipengele kwamba mjue sana Mungu wako halafu umpende. Maana usipompenda neno lile kumjua halitakuwa katika hatua inayoeleweka. Tujue, hebu twende kwenye maana halisi ya kitu ambacho ni kupenda. Anasema pendo ni ushirika usio na masharti. Ni ushirika usio na masharti. Ina maana kwamba ni ushirika wenye uhiari wa ndani, hauna masharti wala haujapangiwa wala haujasimamiwa na masharti aina yoyote. Wenyewe unajiendesha. Katika mambo mengine yote, kabla hatujasoma Biblia, hebu ninaomba tumwalike huyu Mungu wetu aweze kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mapenzi mema, ninakushukuru Mfalme wa amani kunikutanisha tena na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu uliyeweza kumchagua siku ya leo. Ninaelewa ya kwamba Bwana unacho kitu ambacho Mungu wa mbinguni Baba unataka kuonekana kwake, na unacho kitu ambacho Mungu wa mbinguni unataka kukiweka kwake. Siku ya leo hebu lete muunganiko mzuri wa kimadhabahu kwa ajili ya neno hili Baba, ya kuweza kukufahamu na kuweza kukutambua wewe katika mambo mengine yote aliyo nayo. Mfalme wa amani, hayo mambo Bwana yakawe wazi kwa ajili ya kukufuata wewe. Mungu wangu, Baba wa uzima, Mfalme wa amani, ninakukaribisha Baba kwa mtumishi wako huyu, kwa ndugu yangu huyu anayeniangalia, kwa ndugu yangu anayenitazama, ili Bwana tuweze kushirikiana vizuri. Mwana mtakatifu, tazama Bwana, Biblia imesema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema watu wakikaa pamoja na kwa umoja. Bwana Mfalme wanaamini Baba, nina umoja wa kiroho kwa ajili ya ndugu yangu huyu anayenisikiliza na mimi ambaye ninaongea neno hili. Bwana, ukaleta ushirikiano na uhusiano mzuri, Mungu wa mbinguni Baba wa kipindi hiki, katika jina lako naomba na kushukuru Yesu Nazareti, amen. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kichwa cha habari chetu tunasema ya kwamba umpende Mungu wako, alafu kisha mpenda, anasema kwamba ufahamu ili upate kwenda sawasawa na jinsi anavyotaka. Maana huwezi kupenda kitu halafu usikifahamu. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5, sura ya 6 na mstari ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba nawe mpende Bwana, koma, alafu akasema kwamba Mungu wako, akaweka tena herufi ya mkato, kwa moyo wako wote, akaweka tena mkato, na kwa roho yako yote, akaweka tena mkato wa sana, na kwa nguvu zako zote. Biblia imeagiza kabisa kwamba nawe binadamu, nawe unayenisikiliza, Biblia inakuambia kwamba mpende sana Bwana Mungu wako, mpende sana Bwana Mungu wako. Akasema kwamba kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na maana kwa ufahamu wako wote, umpende na kumjua Na maana kwamba viungo vyake vyote, viungo vyako vyote vimfahamu na kuweza kwenda navyo sambamba, usibakishe hata kimoja kwa ajili ya ufahamu wa kimungu. Mungu akuunganishe, akuungamanishe wewe na jinsi ulivyo katika sura yako ulivyo na maumbile yako yalivyo, kwamba umfahamu na kumwelewa Mungu, alafu ukampende Mungu kwa nguvu zako, zimpende Mungu. Nafikiri kwamba umenielewa. Nguvu yako yote impende Mungu, akili yako yote impende Mungu. Halafu anasema kwamba ufahamu wako wote umpende Mungu. Anasema kwamba maneno hayo yalisemwa na Mungu mwenyewe, akaifanya kuwa ni amri, huwezi ukaikwepa kwa sababu umetengenezwa naye. Maana alijua kwamba hukawii kusahau, hukawii kukengeuka. Ndio maana akaifanya kuwa ni amri ili upate kuishi. Basi pendo lako la Mungu lisipungue kwake, ili upate kuwa na amani, pendo lake Mungu lisipungue kwake, kwa sababu yeye kuna kitu cha thamani ambacho amekitengeneza katika maisha yako, na maisha yako hayawezi kuenda bila ya yeye mwenye kuweka sahihi. Kutembea kwako ni sahihi yake, kuongea kwako ni sahihi, kula kwako, yaani kila kitu. Bwana tukaambia kwamba umpende kwa akili zako zote, umpende kwa moyo wako wote, halafu akasema kwa roho, japo roho ni ya kwake, lakini sasa akasisitiza kwamba roho ikabidhi kwake ili upate kuweza kumfahamu huyu Mungu. Wewe usipoweza kuweza kulitetemekea neno la Mungu, mimi nakwambia kwamba atakushinda ambaye amewekewa kwenda kuungua, aliyewekewa kwa ajili ya kwenda kwenye uharibifu, yeye ataenda kule akiwa anaelewa ya kwamba wewe huna nafasi tena. Lakini hebu nikuondoe huko siku ya leo kwamba hebu akili zako leo zielekeze kwa Mungu ili neema yako ikapate kuonekana, ili ukashinde vizingiti vyote vinavyokufanya wewe uishi maisha ya hofu na maisha ya kuweza kutokuwa na matumaini. Umekuwa na matumaini kwa sababu hujamkabidhi Mungu akili zako zote. Hebu tutaenda kusoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu, Luka 10 na ule mstari wa 27. Mungu anarudia hili neno likiwa na maana kamili. Akasema, aliyesema hapa ni Mungu mwenyewe. Akasema, mpende Bwana Mungu wako. Yaani yeye anajiita Mungu, alafu anakuambia hapa umpende, anakuagiza wewe ambaye unanisikiliza. Unaona kule alikuwa anaongea katika kitabu cha Agano la Kale, hapa Agano Jipya anaongea mwenyewe Bwana Yesu ambaye amekabidhiwa mamlaka yote. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akarudia vile vile na kwa roho yako yote. Alafu asema na kwa nguvu zako zote, akaongezea neno lingine, na kwa akili zako zote. Akili zako zote zimpende Mungu. Alafu akamalizia jambo lingine, asema kwamba na jirani yako kama nafsi yako. Yaani vyote, akili yako umpende jirani yako kama nafsi yako. Ufahamu wako wote umpende jirani yako kama nafsi yako. Usimwonee wivu, wala usilete husda, wala usilete mtengano wa aina yoyote ile kwa kitu ambacho alichonacho. Umpende chochote kile, kwa sababu yeye anamwakilisha Mungu, yeye ana sura halisi ya Mungu. Sasa wewe, mimi nakwambia kwamba unapokuwa na ubaguzi juu yake, unambagua Mungu. Maana tuambia kwamba akili zako zote zimpende Mungu, ufahamu wako wote umpende Mungu, afu roho yako yote mpende Mungu, afu akamalizia na jirani yako ukampende kama jinsi roho yako inavyompenda Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ndugu yangu, usirudi nyuma. Umekaribisha vita na shetani, umekaribisha magonjwa ya kuonee, kwa sababu akili yako haijaenda kwa Mungu, akili yako haijalala kwa Mungu, ufahamu wako haujalala kwa Mungu, nguvu zako hazijalala kwa Mungu kwa asilimia zote. Umetoa asilimia chache tu. Ndio maana maamuzi ya shetani juu yako ni makubwa. Yeye anatetemeka anaposikiza neno hili, lakini wewe unaposikiza, hata unaposikiza neno hili, hata kutetemeka wala hofu huna.
Sasa leo nilikwambia kwamba lipe nafasi neno hili liungamanishwe na Mungu wa mbinguni ili upate kupata haja yako. Umeweza kupeleka nguvu zako kwenye madhabahu nyingi, ni kwa sababu wewe mwenyewe huna ufahamu, huna akili ya kuweza kulipeleka tatizo lako kwa Mungu. Unataka upelekewe, utashikwashikwa mpaka lini? Utaombewa ombewa mpaka lini? Wakati kinywa unacho wewe mwenyewe, akili unayo mwenyewe, nguvu unayo mwenyewe. Sasa kinachotakiwa kufanya ndugu yangu katika maisha yako ulionayo, hebu siku ya leo mpende Bwana Mungu wako. Penda kuweza kuongea katika hatua ambayo inampendeza Mungu, maana wewe ni sura halisi ya Mungu. Ndio maana sasa kwa pendo lako kwa Mungu likawa ni pendo lenye nguvu, likawa ni pendo lenye uweza la kuweza kuleta matokeo chanya. Lakini Mungu anasikitika sana, maana asilimia aliyo nayo kwako ni ndogo sana. Umechagua kuwategemea watu, umechagua kutegemea nguvu za giza, umechagua kutegemea waganga, hata umewaogopa. Unaposikia tu kuna mganga, ile nyumba anakaa mganga wa kienyeji, unaogopa hata kwenda kukaribia. Lakini nyumba ya Mungu wewe huiogopi. Naona sasa jinsi mambo yalivyo. Unaweza kukuta mtu anafanya kituko kwenye nyumba ya Mungu, lakini akiambiwa kwamba pale ni nyumba ya waganga wa kienyeji, hiyo sehemu hapiti, hafanyi mchezo. Kwa hiyo ametoa nafasi kubwa sana kwa shetani. Lakini ndugu yangu, usipotee. Leo hii neno hili hebu likurejeze upendo wako, urejeze kwa Mungu wako. Akili yako yote iendelee kwa Mungu, akili yako yote iendelee kwa Mungu. Hamu yako yote ya kuweza kuishi katika dunia hii, hamu yako aishikilie Mungu ili ukapate kuonekana kwamba una kibali kwa Mungu, maana unatakiwa urudi kwa Mungu wako. Neno la Mungu linatuagiza kwamba tutafute ufalme wake na haki yake yote. Ukimpenda Mungu utatafuta lazima ufalme wake utautafuta na haki yake yote. Ni lazima utajitahidi kutafuta, kwa sababu upendo lako linakulazimisha kwenda na Mungu. Lakini kama maisha yako yote yanakuwa ni maisha ya wasiwasi na hofu hofu, nakwambia kwamba hata haki ya Mungu huijui, hata uwezo wa Mungu huujui, hata kile unaloliambiwa yani huwezi kuliangalia kwamba hili linatoka kwa Mungu, utaona kama linatoka kwa wanadamu wa kawaida. Lakini hebu leo Mungu arudishe ufahamu wako, Mungu arejeshe akili yako yote iende kwake, Mungu arejeze nguvu yako iende kwake, Mungu arejeze kila kitu ambacho kinatakiwa kumwinue yeye kiende kwake, kisiweze kukaa hapa hapo ulipo. Ndugu yangu, kuna upotevu, maana hapo hapo ulipo wengi wanakuchezea, wachawi wanakuchezea. Ukisikia bundi analia tu hulali. Lakini Biblia inakuambia kwamba umpende Mungu. Kumpenda kwako Mungu inaonekana ni hasara. Ndio maana mabundi akilia una wasiwasi. Ndio maana unaweza kumpenda Mungu kwa akili zako zote. Hata unapoona katika macho yako watu wamevunja vyungu kwenye njia panda, tayari presha imepanda, una wasiwasi. Unapoona kwamba hata unapolala ndoto zinakuwa ndoto za ajabu, tayari unaona kwamba unalogwa, kwa sababu akili yako bado haijaleta kwa Mungu, roho yako haijahamia kwa Mungu. Kuna kasilimia kadogo tu, hasa yako kasilimia kadogo katakupoteza katika matumaini yako. Kwa hiyo ni vizuri leo hii akili yako ikahamia kwa Mungu. Ni vizuri ufahamu wako ukahamia kwa Mungu, nguvu yako ikaenda kwa Mungu. Lakini yote hivi yakibaki kama jinsi ulivyo, utakuwa na hasara katika maisha yako. Sasa kwamba ndio maana tunaagizwa kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake yote, maana haya mambo mengine tunayoyataka tukishaipata haki yake tutazidishiwa. Tutasoma Biblia katika kitabu cha Mathayo. Haya maneno aliyasema Bwana Yesu mwenyewe ya kwamba tutafute ufalme wake na haya mambo mengine yote tutazidishiwa. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujali nyakati zote, ndio hakosi kutukumbusha, kwa sababu siku zimeisha. Ndio maana nyakati zote hata Kipindi hiki tunaporusha, tunarusha kwa ajili yako ili kuweza kukukumbusha ya kwamba Mungu wetu anapenda wewe usipotee. Tasoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari 33. Biblia inasema kwamba bali utafuteni ufalme wake kwanza na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu anasema bali utafute kwanza ufalme wake. Pendwa wangu unayesikiliza, bali utafute kwanza ufalme wake. Wewe unayeniangalia, bali utafute kwanza ufalme wake, na hayo mengine yote yatazidishiwa, yatazidishwa kwako. Lakini tatizo lililopo sasa hivi, wanadamu tumependa zidisho, ongezeko, overtime tumeipenda kuliko kitu chenye halisi, kuliko Mungu wetu. Tumeamua kupenda vitu ambavyo tunapewa vinapatikana, lakini yule anayegawa hatumtaki, hatushirikiani naye. Ni hasara, ni hasara, ni hasara, ni hasara kwako. Kama wewe unavipenda vitu vyake afu yeye mwenyewe humpendi, afikia anakupenda? Hapana. Wewe unataka nyumba, anayegawa nyumba humtaki, unataka nyumba zake. Ndugu yangu, utakula hasara. Ndio maana nyakati zote katika maisha yako kilio ni kingi kuliko faraja. Unatazamia kubarikiwa, lakini matokeo yake unaugua, unapata mateso na mabalaa na nuksi zinakuandama. Lakini siku ya leo Mungu anataka umpende kwa nguvu zako zote, umpende kwa akili zako zote, umpende kwa roho yako yote. Roho yako ikimpenda Mungu, hata ukikuta vyungu vimevunjwa barabarani utakwenda kuvikanyaga. Kuna rafiki yangu mmoja, nikupe ushuhuda mdogo tu. Yeye akiwa ana shida na nyama siku hiyo, anamwomba Mungu, Mungu naomba leo nataka nile nyama. Basi atatembea njia panda nne, na hizo njia panda anahakikisha kwamba kuna watu wamechinja kuku. Kwa hiyo akishaona kuna kuku amechinjwa, basi anaenda kuchukua nyama, anaenda kula, huku akisema Bwana Yesu asante kwa kuwa umeweza kunifanikisha, umeniwekea nyama. Na kweli watu wanachinja kuku, alafu wanaacha kule, wanaacha kwenye vigae, alafu wanaondoka. Mtu asiye na hofu, anayempenda Mungu kwa nguvu zake zote, anachukua ule nyama anaenda kula. Na huyo ndugu yangu mpaka leo dakika hii yuko hai, ni mzima na hajadhurika na yuko vizuri tu, na ni ofisa katika serikali hii. Lakini mwanzoni pale kabla hajapata nafasi nzuri, alikuwa anapenda kula nyama za watu ambao wamefanya nini? Wamechinja. Sio kibudu, kwa sababu hali na nani na kichwa chake, anakula kuku ambaye tayari ameshachinjwa. Yeye anaenda kuchukua pale, anaenda kula na watoto wake. Kwa kuwa anampenda Mungu, anameshamwambia Mungu, ninaomba leo nile nyama na hamu na nyama ya kuku. Anaenda njia panda, anakuta watu wamechinja. Lakini wewe ukikuta vitu kama hivi hulali, tayari unaenda kwa huyu, hata kumwambia Mungu maana yake nini jambo hili. Unaanza kuhangaika huku na kule, unaanza kusema wataka kuniroga. Ndugu yangu, kila kitu utakikimbia, hata wazazi wako utawahofu, hata ndugu zako watawahofu. Leo hii maadili yameharibika kwa sababu watu wameshindwa kumpenda Mungu. Leo hii misingi ya kimungu imevunjika kwa sababu watu akili zao zimeshindwa kumpenda Mungu. Hata wewe nafikiri kwamba ni mmoja wapo. Lakini siku ya leo, hebu mrudie Mungu. Hebu rudie Mungu wa nafasi hii iliyobakia. Hujui kesho itakuwaje. Hujui baada ya mahubiri ya kusikiliza utakuwa na hali gani. Lakini ukimrudia Mungu wako atakupokea. Hana wasiwasi na jinsi moyo wako utakavyoweza kuuleta wakati wowote, maana yeye haangalii wakati gani, ni usiku, ni mchana, ni asubuhi, ni alfajiri, wakati utakapokuwa tayari yeye anakupokea. Hata sasa hivi ambapo unanisikiliza, yeye atakupokea. Kwa hiyo wasema kwamba mpende, hebu zidisha pendo lako kwa Mungu, kwa sababu nyakati zimekwisha, kwa sababu uwezo sasa hivi wa kuendelea dunia hii umekatika. Angalia Mashariki ya Kati, hakuna amani, sehemu ambayo ni dalili yetu ya kila kitu kuna vurugika, hakuna amani. Hasa kama kule hakuna amani itakuwaje? Hebu asijiandae kwa Mungu. Mungu anataka uweze kurudi katika mikono yake. Ndio maana anasema kwamba hebu akili zake zote, akili zako zihamishe kwa Mungu, nguvu zako zote zihamishe kwa Mungu, kila kitu chote kihamishe kwa Mungu, ili apate kwenda sambamba jinsi wewe unavyotaka. Maana Mungu hajisikii vizuri kwenda jehanamu.
Magonjwa ulio nayo hataki yaweze kukusumbua. Magonjwa ulio nayo anataka uishi kwa amani. Wewe umeumbiwa raha, hujaumbiwa mateso, hujaumbiwa kunung'unika, umeumbiwa kusifu na kuabudu tu, lakini hujaumbiwa kulalamika na kuweza kuishi katika maisha yasiyo na tumaini. Leo hii Mungu anataka upeleke akili yake kwake, upeleke akili yako kwake, upeleke nguvu zako kwake, kwa sababu yeye anakuangalia nyakati zote. Anakupenda, anapenda sana uishi kifuani mwake, maana ni mtoto wake. Amekufinyanga kwa makusudi. Kwa nini asikupeleke kule kuishi Marekani? Kwa nini asikupeleke kwenda kuishi Sudani? Kwa nini asikupeleke kuishi kule Amerika? Lakini anapenda uyasikize maneno haya hapo hapo ulipo Tanzania hii hii, kwenye mkoa wako huu huu, kwa jina lako wewe uweze kusikiliza maneno haya. Ninaamini kwamba umenielewa. Kwa hiyo nitamalizia neno langu la mwisho ili nipate kuweza kukuacha na kuweza kukuombea. Biblia nitasoma katika kitabu kile cha Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17. Biblia inaongea vizuri juu ya habari yako wewe ya kwenda sambamba na Mungu anavyotaka. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye nyakati zote anapenda tuishi katika hatua ambayo tunamtegemea yeye. Na tumaini ukimtegemea yeye atakusaidia nyakati zote, kwa sababu yuko kwa ajili, hana shughuli nyingine zaidi ya kusikiliza wewe. Hana shughuli nyingine zaidi ya kuweza kusikiliza hoja zako. Yeye anapanga wakati wote kuweza kukuona wewe unaishiishije, una changamoto gani, na nataka usionee. Biblia katika kitabu kile cha Mithali ile sura ya 8 na mstari wa 17 inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii Biblia inaongea kabisa kabisa, wale wanaompenda hao ndio wanaowataka, wanaomtafuta. Kama wewe siku zote humtafuti, ila unatafuta watu wakusaidie ili uombewe, nasa kama watu kama hawa hawatamuona. Lakini juhudi yako ya kumtafuta Mungu ndio itakayokufanya wewe uweze kupita kwenye changamoto zako. Changamoto zako hizo ni kitu kidogo sana, na changamoto zako hizo wakati wote zinaweza kufutika ukimtegemea Mungu kwa akili zako zote, ukimtegemea Mungu kwa nguvu zako zote, ukimtegemea Mungu kwa roho yako yote. Lakini ukienda ukimpa Mungu nusu nusu, kwa sababu Biblia imesema kwamba, imeongea kabisa, Bwana Yesu asema watu hawa huwa wananiheshimu tu kwa maneno, lakini matendo yao yako mbali. Na hata mimi naona maisha unayoishi uko mbali na Mungu. Ndio maana ya hayo magonjwa, mapepo, kila vinyamkela vyote vinakusumbua kwa sababu uko mbali na Mungu. Ila leo wakati huu ni vizuri wewe ukaweza kumrudia Mungu kwa akili zako zote, ukaweza kumrudia Mungu kwa moyo wako wote, ukaweza kumrudia Mungu kwa nguvu zako zote, ili Mungu naye apate kuonyesha nguvu zake zote kwako. Yeye Mungu nyakati zote anapenda kuonyesha uwezo wake kwako. Basi naamini ya kwamba ndugu yangu umenielewa. Kwa hiyo ni vizuri nitaomba maneno haya, utanifuatilia, afu baadaye nitaomba kwa ajili yako. Nitaomba. Utanifuatia hapo hapo ulipo, kama uko kitandani, kama uko sebuleni, kama upo ofisini, kama uko sehemu yote ile uliopo ambao unasikiza sauti hii, utanifuatia maneno haya, na yenyewe haya maneno yatakuwa ni baraka kwako. Ukiri huu ndio utakao kuhamisha. Hakuna ukiri mwingine utakao kuijia kwa ndoto au kwa nini. Kukiri kwako huku ndio kutakako kuhamisha, kukutoa huko uliko na kukuleta kwa Mungu. Utasema, utanifuata. Sema, Ee Mungu, ninakuja kwako, unayafahamu maisha yangu, nimekukosea mengi, nimekutenda mengi, ninakuomba Bwana, siku ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba nikupende wewe kwa nguvu zote, Nikupende wewe kwa roho yangu yote, nikupende wewe kwa moyo wangu wote, nikupende wewe kwa akili zangu zote, nikampenda jirani yangu kwa akili zangu zote ulizonipa kwa upendo. Ninakuomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa dhambi zangu zote za uongo, za ulevi, za uzinzi, za masengenyo, kila aina ya dhambi ninayoikumbuka na nisiyoikumbuka. Mungu, naomba uifute. Asante Bwana kwa kuwa umenipokea kwa ukiri wangu huu wa toba hii, sawa na mapenzi yako ninaomba. Amen. Basi funika macho yako niombe. Baba yangu, Mungu wa uzima, mtakatifu wa milele, Bwana, wewe uliyejaa rehema na utukufu wako ule mkuu, wewe ni Mungu mwenye upendo usio na kifani. Wewe ni Mungu ambaye Bwana mtakatifu, mapendo yako hayana masharti yoyote. Wewe Mungu wangu, napenda tuishi katika mfalme njia takatifu. Naomba msikilizaji wangu huyu, Mfalme wa amani, Mungu wa milele, ukapokee roho yake, ukapokee Mungu maisha yake, ukapokee kwa jina la Yesu Nazareti kila aina ya nguvu zote zinazomsumbua kwa jina la Yesu Nazareti. Ninakemea mapepo, ninakemea kila kizuizi kinachomfanya asiweze kuenda sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu, vikapate kushindwa. Kama ni koo lake limeshikwa, kwa jina la Yesu Nazareti ninalifungua. Kama ni mapepo yamemkandamiza, kwa jina la Yesu ninamfungua. Kama ni mapepo yameshikilia akili zake, kwa jina la Yesu ninafungua kwa mamlaka ya Kristo Nazareti. Mungu wa mbinguni, damu yako yenye nguvu za ajabu ninaimwaga kwenye akili yake, ninaimwaga kwenye nguvu zake, ninaimwaga kwenye maisha yake katika jina la Yesu Nazareti. Ninaweka uwezo, mamlaka na nguvu zote, Mungu wa mbinguni Baba, ukamtawale mtakatifu msikilizaji huyu, ukamtawale mfalme mtu anayeniangalia sawa na mapenzi yako. Ninaamini kwamba Bwana utamfanya kuwa kiumbe kipya sawa na mapenzi yako. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe Baba. Ninarudisha sifa, utukufu na shukrani nyingi ni katika jina lako Yesu Nazareti, amen. Basi ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wangu, kama jinsi huduma inavyozidi kuendelea, kwa msaada mwingine zaidi, kama unahitaji maombi, kama unahitaji msaada wowote wa kiroho, simu zetu ziko hapo chini ya skrini, zitakuwa zinapita, au nikutamkie tu vile vile 0716 178661. Basi ndugu yangu, ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu Mchungaji John Sudi Kabelwa. Tutazidi kuonana. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amani ya Mungu kufunike. Haleluya.